Na mtazamaji, inaonekana kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta hataweza kuachwa aweze kupumua kabisa mpaka mwaka wa 2027. Sasa hivi mbunge wa William Ruto Ndindi Nyoro ameweza kutoa shambulizi lingine kwa Uhuru Kenyatta huku akiweza kumpatia onyo kali kwa madai haya mapya. Ndindi Nyoro siku ya leo amemuonya tena rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta dhidi ya kuwafadhili viongozi wa Azimio haswa Raila Odinga na pia kufadhili maandamano kama anavyodai kila siku. Akizungumza katika mazishi ya marehemu Maigo Waweru ambaye ni babake Seneta Methu, alimuonya Uhuru kwa kutumia pesa zake ovyo ili kuwadhuru vijana na wananchi wa Kenya wanaokwenda mitaani kuandamana. Hata hivyo, aliwaambia Wakenya kuwa rais huyo wa zamani anafanya bidii sana ili kutimiza ahadi zake. Kumradhi, Rais William Ruto anafanya bidii sana ili kutimiza ahadi zake. Mbali na hayo, pia alimuonya rais wa zamani pamoja na waziri mkuu huyo wa zamani kwa kupanga kufanya maandamano nchi nzima, kwani rais anajaribu kila awezalo kuleta utulivu na uchumi katika nchi hii. Hapo awali Raila Odinga kabla ya mwisho wa mwaka wa 2023 aliweza kuambia Wakenya kwamba ifikapo 2024 ataweza kurudisha maandamano ya nchi nzima ikiwa serikali haitasikiliza sauti ya watu. Hata hivyo, Ndindi Nyoro na viongozi wengine wa shirika wa Kenya Kwanza wamemtaka waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kutafakari kile ambacho rais huyu William Ruto ameweza kufanya hadi kufikia wa sasa, na pia wakamuonya Uhuru Kenyatta kuacha kumsponsor Raila Odinga ili tu apate pesa za kufanyia maandamano. Je, mtazamaji, una lipi la kusema kulingana na madai mapya Ndindi Nyoro ama ya kambi ya Ruto kwa Uhuru Kenyatta? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.